Ninyi kwenye kijiji chako, jambo gani ni la haraka na la maana kuliko jambo lingine lolote? Mkuu wa wilaya hajui, mkuu wa mkoa hajui, mawaziri hawajui. Lakini wewe ulioko kwenye kijiji chako ukiulizwa jambo gani la haraka kuliko lolote, unaweza ukasema maji, wakati ambapo sisi tunafikiri ni shule. Kwa hiyo tukipeleka uamuzi kwa wananchi, mnapata maamuzi yanayowafaa wananchi.
Ndio maana ni lazima tuwashirikishe wananchi katika kuamua mambo yanayohusu maisha yao. Tusichukue dhamana ya kuwafikiria, tusichukue mamlaka ya kuwaamulia. Ni vizuri tukae na wananchi, tuzungumze nao, ili wananchi watuambie kitu gani wanakihitaji kwa wakati gani na kwa sababu gani. Tunapenda sana kukabidhi maamuzi ya muundo wa nchi yetu kwenye kikundi kidogo cha wataalamu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa na mantiki na ukawa na hoja ya kuwa na kijiji au kuwa na mtaa au kuwa na serikali fulani mahala fulani, lakini kwa sababu wanaoamua wako kule juu kwa wakubwa wataalamu, hii inanifanya mimi nifikiri kwamba mambo ya msingi yanayohusu maendeleo ya wananchi lazima yaamuliwe na wananchi, lazima yatokane na wananchi. Wabunge wanaona jambo jema, halmashauri kuu ya wilaya inaona jambo jema, madiwani wanaona jambo zuri, lakini hawana uamuzi nalo. Sasa nadhani wakati ufike, kama kweli madaraka ni ya wananchi, basi wawakilishi wa wananchi wawe na kauli katika kuamua juu ya mambo yanayohusu wananchi.